Christina, kuna ishu ambayo imeibuka kuelekea mchezo wenu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili msimu huu wameshindwa kupata leseni. Hii imekaaje na unawaambia nini wapenda soka na wadau wa mchezo wenyewe?
Hakuna mchezaji ambaye amekosa leseni. Kwa maana ukiangalia msimu huu wachezaji 6 tu ndo wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Wachezaji 22 ni wachezaji wapya. Leo ukiangalia wamecheza wachezaji 6 pale, wamecheza wachezaji 11. Sawa? Wachezaji 11 wamecheza. Lakini pia sababu walikuwa wachezaji 8, wachezaji 19. List imekamilika. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hajacheza kwa sababu amekosa leseni. Suala la nani anacheza, nani hachezi, huo ni mpango wa kocha. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu ni mpango wa kocha, sisi tumesajili wachezaji 28 au wachezaji 28 ni kwa ajili ya kucheza kwenye timu ya Tabora United, sio kucheza kwenye timu nyingine. Kwa hiyo yoyote anayecheza ni mchezaji wa Tabora. So far kulikuwa na changamoto kidogo ambayo imejitokeza dakika za mwisho, that why wale wachezaji wengine hawakucheza. Lakini sio changamoto ambayo inahusiana na swala zima la leseni, hapana. Ni changamoto nyingine kabisa. Haihusiani na leseni wala haihusiani na nini.
Huwezi kuiweka wazi watu wakaifahamu.
Kwenye mpira changamoto hizi ni za kawaida. Huwezi kumesha ni one after another. Unaelewa? Yaani changamoto ya kawaida ambayo haihusiani na swala la leseni. Issue ya leseni wachezaji wote wanazo. Na ndio maana umeona katika wachezaji 28 tuliowasajili, wachezaji 6 tu ndo wale wa zamani. Lakini uwanjani wamecheza wachezaji 11 na benchi wakakaa wachezaji wangapi? Wamekaa wachezaji 8 pale. Jumla ya wachezaji 19, kikosi kimetimia, hatujacheza wachezaji nusu. Sasa suala la fulani hajacheza, fulani hajacheza, hiyo ni issue nyingine ambayo haihusiani kabisa na leseni.